Ah, kwema kabisa.
Kinyonge sana mchungaji. Unatupa mashaka?
Hamna, wewe kwa sababu hicho wewe hii trick kwanza unaipenda. Yaani wewe kama wewe. Yaani wewe hajaje kumhoji mtu, yeye mwenyewe akafurahi. Wewe kaifurahia. Wewe unamuona kabisa.
Ananifurahisha mchungaji.
Wewe unaipenda hii trick uliyosema.
Hat-trick ya utambulishaji.
Sisi usajili wa mbwembwe ushapitwa na wakati. Simeelewa? Yanga amekuja mchezaji kutoka Ufaransa hapa. Ligi 1. Kama mnamkumbuka. Simeelewa? Kama mnamkumbuka. Lakini alikuja hapa akafeli. Biringemana sio anaitwa yule, alikuja akafeli. Simeelewa? Hapa wamekuja makocha wakubwa barani Afrika, wakina Benchika, lakini wakafeli. Kwa hiyo leo ukiniambia eti Yanga kwa sababu mchezaji katoka Ufaransa, sio katoka wapi? Nishayaona sana. Na watu wamekuja wamefeli. Labda nyinyi vijana sasa hivi. Pili, usajili na kuja kukriki ni vitu viwili tofauti. Usajili jambo lingine na kuja kukriki ni jambo lingine. Umeelewa? Yanga mwaka jana walisajili wachezaji wakubwa tu. Dirisha kubwa. Lakini walishindwa kukriki. Dirisha dogo akaleta mtu alikriki ni mmoja tu, ni Okelo. Kwa hiyo kushangilia usajili ni sasa unashangilia kitu ambacho ukijui.
Lakini walieleza mapema hawawezi kurudia makosa, injinia akaingia mwenyewe sokoni.
Ni kubeti. Mtu aliyekuwa Morocco, Komoro na aliyetoka Komoro na aliyetoka Ufaransa, inawezekana akashindwa kuadapti mazingira ya ligi yetu, mpira ukamshinda. Na kuna mwingine anaweza akaja hapa akakriki. Yanga waendelee waombe Mungu wa kriki. Lakini wanaweza akaja wale wote wakafeli, ukamkubali Juma aliyetoka nani? Aliyetoka Mashujaa. Umeelewa? Umeona sasa kama yule aliyetoka Mashujaa anaweza akafanya mambo makubwa kuliko huyo ambaye ametoka nje.
Kuliko Sheikh Ibrahim Toure.
Ya, kwa sababu tuna mifano. Tuna mifano wachezaji wengi tu. Leo hii mtu kama Kibabage kashikilia namba ya foreigner. Umeona? Mtu kama Kapombe, mtu kama Kagoma. Umeelewa? Kwa hiyo leo hii unavyoniambia bwana mchezaji akitoka nchi timu kubwa, ligi kubwa kwamba anaweza akaja akafanya vizuri, ni kuomba kweli afanye vizuri, lakini ni mawili. Anaweza akaadapt au ikashindikana.
Wanasema engineer akosei mchungaji.
Si ndio kakosea msimu uliopita?
Amepasua anga.
Hujaelewa? Sikapasua, yani msimu ulioisha akakosea dirisha dogo na dirisha kubwa.
Wanasema msimu ulioisha hakuhusika.
Si ndio nakwambia sasa tujui, leo tunachojua ni yeye kwamba akakosea. Kwa hiyo safari hii kuniambia kwamba eti huyu mchezaji hawa wachezaji waliotambulishwa jana watakriki, hiyo ni kubeti. Umeona bana, ni kubeti. Na kubeti mkeka unaweza ukachanika au katiki. Kwa hiyo waombe itiki. Lakini uwezo kuniaminisha kwamba sasa hivi kwamba ni wachezaji watafanya vizuri mpaka wazoe mazingira tuwaone.
Hamjashtuka lakini Mitaa ya Msimbazi huko.
Utashtuka vipi kitu? Uwezo ukashtuka kitu mpaka ukione. Ujio wa Libasse, ujio wa Ura. Walikuja kimya kimya. Lakini kwenye mazoezi tuliambiwa kuna wachezaji wawili hao ni hatari. Kwa hiyo mpaka tuwaone kwenye mfumo wa mwalimu.
Lakini lile jumba la Sheikh linazungumza kitu lile.
Sisi hatuangalie mambo kama yale. Jumba lisaidii chochote.
Amekwenda hewani.
Hewani sio tatizo. Mbona Mwamnyeto naye kaenda hewani?
Wanakuambia tarehe 12 mabeki wafanye kazi kweli kweli.
Hakuna kitu kama hicho. Yaani issue nzima kinachotakiwa ni kwamba mchezaji mwenyewe atuonyeshe kile kilichomleta, sio umbo. Mambo ya kuhadisiana kwenye mtandao ni jambo lingine na kumkiri kwenye mpira ni jambo lingine. Kwa hiyo sisi wana Simba hatuwezi kuogopa eti kwa sababu eti wamesajili mchezaji kutoka Ufaransa. Alikuja kutoka Ufaransa mwingine ligi 1 na ilimshinda ligi hapa. Kwa hiyo sisi tunachotarajia kwamba wachezaji wao ambao Yanga wamewasajili wanaonekana kwamba wana majina makubwa, lakini watupe kitu.
Kwa hiyo una imani ya kwamba wanaweza wakafeli?
Kwani wasifeli? Sisi tuna mifano kwamba kuna wachezaji wakubwa walikuja wakafeli. Kwa hiyo inaweza kafeli.
Lakini wao wanakuambia engineer akipanda ndege kumfuata mtu haiwezekani.
Unajua unarudia swali lile lile ndugu yangu.
Kwa Okelo ilikuwa hivyo hivyo.
Unarudia swali lile lile. Swali lako unalorudia wewe la kusema engineer eti kaleta watu vipande. Sasa vipande vinahusiana nini na mpira? Yaani wewe jibu, mimi nikusaidie sasa kuuliza swali sasa. Mchungaji, Yanga ameleta wachezaji watatu, unaoneje? Sifa, mchezaji mmoja katoka Ufaransa, mwingine katoka Komoro, tena kacheza kombe la dunia.
Yule Sheikh lakini wanamwagia maua kweli kweli.
Ndio nakuuliza sasa, mimi ndo nakuna hapo ndo kama unaniuliza mimi. Wewe unashindwa kuniuliza ujue swali ujue. Wewe unasema tu kwa vipande, injinia kapanda ndege. Mbona ndege ndio nini? Niulize swali la msingi. Swali la msingi ndio ile nakurekebisha mimi sasa. Mimi ndo kama sasa umeniuliza mimi najijibu mimi mwenyewe.
Lakini unaonaje wewe? Unaonaje?
Ndio hilo kwa uniulize, ndio kaanza na mmoja sasa. Huyu alitoka Komoro kwa jinsi alivyo aje abdati mazingira ya Tanzania na ligi yetu. Akikriki tutasema kweli mchezaji mzuri. Umeelewa? Aliyetoka Ufaransa aje adapt na mazingira ya hapa, aendaye na mfumo wa mwalimu. Kuna vitu hivi vitatu: mazingira, je, ataingia katika mfumo wa mwalimu? Tatu, atazoea hali halisi ya hapa. Vitu hivi vitatu.
Vitatu.
Kuna mwingine anaweza kazoea mwishoni kama alivyokuwa Okelo.
Okello kaja kazoea ligi dakika za mwisho. Mwanzoni akasema huyu ndio tulikuwa tunamuona yuko Vipers kweli ndio huyu. Umeona? Lakini dakika za mwisho kaleta kitu, kaonekana.
Lakini watu wasitishike na lile jumba.
Hayo achana nayo mambo ya majumba sio kapanda ndege. Kinachotakiwa hapo ni uwezo wa mchezaji.
Sawa sawa.
Nakumbuka hapo wanashindanishwa namba na kuna wengine wapo hapa wanataka namba hiyo hiyo.
Ndio.
Sio umeelewa mpaka hivyo?
Yes.
Kwa hiyo hawa wachezaji waliokuja tuwape muda. Muda ndio utakaosema.
Wananchi wasijimalize.
Sasa unaposema eti hiyo tarehe 12, sasa hiyo hao unawahoji washabiki wa kawaida. Mimi nishavuka huko.
Jana wameanza kutamba jana.
Mimi nishavuka huko. Mimi nazungumzia kitu halisia. Mpaka tuwaone wachezaji waadapti na hali mazingira ya Tanzania, aingie katika mfumo wa mwalimu, alafu atupe kitu. Hakuna mtu atakayekataa.
Wanasema bado wawili hawajashuka.
Sawa, hata akija 20, lakini issue nzima waje watuonyeshe kitu. Tutasema naam. Wakina Mayele watuonyesha kitu, wakina Aucho watuonyesha kitu. Huyu aliondoka juzi, huyu ambaye huyu Aziz Ki alituonyesha kitu. Kuna mtu anamkataa Aziz Ki? Huwezi. Kwa hiyo kama watakuja tuonyesha kitu, tutawakubali. Ila sasa hivi siwezi nikasifia eti ni mzuri wakati bado sijamuona.
Kwa mchungaji unasubiri mpaka uwaone kwanza.
Mpaka nione mimi kama Tomaso, mpaka niingize vidole kwenye nani nijue kweli kweli hapa alipigwa mshale. Lakini ukiniambia eti hivi hivi eti wale wazuri, wale wazuri, wewe. Na mifano ninayo.
Haiwezekani.
Nimeona wachezaji kabisa wamekuja wakubwa hapa wamefeli.
Hawezi kuingia chaka.
Haiwezekani. Kitu kama hicho hakipo. Hata huyu Dumbia huyu aje amchallenge Sele.
Huko ndo nilikuwa nakuja sasa.
Amchallenge Sele na tumuone anafunga mechi kubwa, anatupa kitu, ndio tutasema kwamba ni mchezaji mzuri. Ila kwa sasa hivi bado tunasema namba moja ni Sele.
Kwa bado hauna imani ya moja kwa moja.
Si mpaka nimuone. Sele nimemuona, ndio maana nasema mchezaji mzuri. Libasse nimemuona, Oura nimemuona, kwamba ni wachezaji wakubwa, si umeelewa? Na kitu kingine ambacho watu hawajajua, Simba anaanzia pale alipoishia.
Sawa sawa.
Si umeelewa? Mwalimu wa Simba ni yule yule. Wachezaji wa Simba ni wale wale. Kwa hiyo kinachofanyika, Simba anaenda kuanzia pale alifanyaje? Alipoishia. Kwa hiyo ndio maana tunakupa sababu kwamba Simba atafanya vizuri kwa sababu wachezaji wamekaa pamoja kwa muda mrefu. Libasse yule yule, Kibisawala yule yule, Chama ni yule yule, nani Sele ni yule yule, Oura ni yule yule. Kwa hiyo kinachofanywa hapa ni kujazia nyama tu. Tofauti na wenzetu kama ndo wanaanza moja. Ndio maana nakupa sababu kwamba wachezaji walio wengi ndani ya Simba Sports Club ni wale wale. Kwa hiyo tunaipa nafasi Simba mwaka kesho kuchukua makombe yote kwa sababu wachezaji ni wale wale.
Kwa hiyo Yanga ni kama kuna namna fulani wanaanza upya hivi.
Kumbe ushaanza kunielewa. Yaani Yanga kuna anguko la wachezaji waliokuja ambao hawakukliki. Kwa hiyo ikabidi wasajili wachezaji wengi kwa sababu Simba anaweza katembea na hawa hawa ambao wamecheza mwaka jana ambao ni wa moto. Si umeelewa? Ndio maana mimi nilienda mbali nikamwambia wenzangu kwamba kitendo cha mwalimu kumbakisha Kasali, aliona mbali kwamba unaweza kumchukua Kamara ambaye amekaa benchi muda mwingi, alikuwa injury muda mwingi, akashindwa kurudi katika ubora, ikachukua muda mrefu. Afadhali utembee na huyu tayari ni wa moto. Si umeelewa? Simba wachezaji wote ni wa moto, wale wale waliocheza ligi iliyoisha ndio wao unao waona. Yanga inachofanyika ni kama anaanza na kocha mpya.
Lakini kwenye hoja yako hiyo wanasema ya kwamba hata msimu uliopita walikuwa wako unga na walikuwa na maingizo ya wachezaji wengi.
Kwani Yanga alituzidi wapi? Yanga alituzidi misimu yote kwamba wachezaji wao walikaa muda mrefu. Si umeelewa? Sisi tulikuwa tunakuwa na maingizo mapya kila siku. Umeona? Ndio maana safari hii viongozi wa Simba wakaambiwa wasiwauze Libasse na nani? Na Oura. Si umeona? Mawinga hao wamesumbua ligi yetu, msiwauze. Simba wakaenda mbali zaidi, wakaenda kumchukua Kevin Nashon, ambayo wewe unamchukulia kawaida kwa sababu amecheza Pamba.
Naftali.
Si umeelewa? Lakini ni bonge la mchezaji. Simba wakaenda mbali zaidi, wakaenda kumchukua nani? Chilambo, ambao kwa jicho la mwalimu alimuona ni beki bora. Simba wakaenda mbali zaidi, wakamchukua huyu kijana nani? Huyu nani anaitwa nani? Captain. Captain wa Coastal Union. Umeona?
Bakari Msimu.
Bakari Msimu. Akaja tena Simba. Kwa hiyo wachezaji ambao walisumbua kwenye ligi ndio Simba leo wachukua, ambao wewe unaweza kuchukulia ni wa kawaida. Hapana, ni wachezaji wakubwa, maana walikuwa kwenye ligi namba 4 kwa namba 6 kwa ubora barani Afrika, ambao wameleta ushindani mbele ya nini? Ya maprofessional. Hiyo nataka unielewe sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama waleta usumbufu akiwa Pamba, kama waleta usumbufu akiwa Coast, Simba akadokoa kule akachukua akawaleta wapi ndani ya Simba, akaongezea na hao ambao walikuwa bora kwenye msimu uliopita. Ndio maana tunawaambia tena Simba atachukua makombe yote msimu unaofuata.
Kwa wananchi wana kitu cha kujifunza hapa juu ya ambacho umekizungumza kuhusu usajili ambao wao wana.